Mimi naitwa Paul Thomas Sangawe, ni mwenyekiti wa mfuko wa Self Microfinance. Mfuko huu ulianza toka mwaka 2014, lakini kazi rasmi imeanza mwaka 2015. Ni taasisi ambayo inamilikiwa na serikali na kwa lengo kuu la utoaji wa mikopo ili kuwezesha wananchi hususan maskini kuweza kupata mitaji ya kuwezesha kufanya shughuli za kiuchumi na hivyo kuweza kujiajiri. Kwa ni moja kati ya taasisi muhimu sana nchini kwetu ambayo imelenga kukwamua wananchi wetu kutoka kwenye dimbwi la umaskini. Taasisi hii inahusisha na utoaji wa mikopo kwa watu binafsi, lakini pia vikundi vya watu ambao wameungana, lakini vile vile taasisi za kifedha. Kwa hiyo wananchi ambao wana mahitaji ya kupata mikopo wanakaribishwa sana kwenye taasisi hii ili kuweza kujipatia mikopo na hivyo kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Taasisi yetu toka mwaka 2015 ambapo iliweza kuanza kazi rasmi imekuwa ikikua. Kwa hiyo tumekuwa tukifungua matawi katika mikoa mbalimbali na hadi kufikia sasa tuna jumla ya matawi yapatayo 12 Tanzania nzima. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa wa kufikia wananchi, wa kuhudumia wananchi, na tuna wafanyakazi ambao wana weledi mzuri kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa wakati na hawachelewi. Kwa hiyo ni muhimu wananchi kuweza kulifahamu hili, lakini kutumia fursa hiyo na taasisi kwa ujumla kuweza kujipatia mikopo. Kama mnavyojua, mikopo ni changamoto kubwa sana kwa wananchi walio wengi, na siku hizi kuna taasisi nyingi ambazo zinatoa mikopo, lakini pia kwa riba kubwa. Kwa Self Microfinance ambayo ni taasisi ya serikali ni moja kati ya suluhisho la mikopo ambayo sio ya uhakika na mikopo ambayo ina gharama kubwa kwa wananchi. Na kama nilivyosema, shughuli za kiuchumi ziko nyingi na bila fedha inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mtu akiwa na wazo, akiwa anataka kufanya jambo lolote ambalo linakuza kipato chake au kuongeza, kwa sababu sio lazima wewe unaanzisha biashara au huna kitu cha kufanya. Inawezekana una mtaji, inawezekana una biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo ukitaka kukuza biashara pia nako unakaribishwa katika Self Microfinance kuweza kupata fedha ili kuweza kukuza mtaji na hivyo kuweza kuongeza kipato. Katika Self Microfinance tumejiandaa na tuna mikakati mikubwa. Kwanza, kuongeza mtaji. Kwa hivyo tumeanza kuandaa mikakati ya muda mrefu ili kuhakikisha Self Microfinance Fund kwanza inakuwa na fedha nyingi, kwa sababu mahitaji nchini kwetu bado ni mengi na ni makubwa. Wananchi wenye mahitaji ni wengi. Kwa hiyo tunaandaa mkakati maalum wa kuweza kuongeza fedha na mtaji ili kuweza kufikia wananchi walio wengi. Lakini vile vile tunataka tuongeze matawi. Sasa tunayo 12, lakini tungependa siku moja tuwe na matawi nchi yote, ili wale walio katika mikoa wasiwe na umuhimu wakaweza kusafiri na kupata huduma katika baadhi ya mikoa yetu. Kwa hiyo niseme kama Self Microfinance Fund tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunakuza huduma na kuziboresha, kufanya za uhakika, lakini pia kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo kwa Watanzania wote. Niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakiunga mkono taasisi yetu kwa maana ya wananchi, lakini pia na taasisi ya kifedha. Kama sasa pia tuna ushirikiano na Benki ya Kilimo, lakini pia tutaongeza kufanya mashirikiano na taasisi nyingine za kifedha ili waweze kutusaidia kwa maana ya experience, lakini vile vile kuweza kukuza mtaji na kubadilishana uzoefu ili tuweze kutoa huduma yetu kwa ubora zaidi. Kwa hiyo nakaribisha wale wote ambao wanataka kushirikiana nasi pia kwa maana ya taasisi, lakini pia na wananchi ili tuweze kukuza huduma za mfuko huu. Kama nilivyosema awali, lengo letu ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unakuwa suluhisho la upatikanaji wa mitaji kwa wananchi, lakini vile vile inakuwa ni moja kati ya taasisi ambayo inatatua matatizo, lakini kuweza kuendeleza uchumi kwa kuwapa wananchi fursa kwa maana mitaji ya kuweza kufanya shughuli za kiuchumi. Asanteni.